About 5 years ago, residents of central Kenya, famously known for growing tea and coffee, abandoned their traditional cash crops and embraced a crop that was doing so well then in the market, macadamia. 1 kilogram of macadamia was fetching between 150 to 200 shillings. A number of farmers cleared their tea and coffee bushes as they planted macadamia trees.
Hii shida zile tuko nazo ni kukosa soko. Soko imekosa. Tulikuwa tunanunuliwa shilingi 150, 200, na sasa inatoka shilingi 20, shilingi 10, inawekwa kama mandazi.
Their joy was short-lived after the international market that they relied on declined to buy their produce. This was after the government through National Assembly imposed stringent measures on macadamia buyers by establishing the Crops Regulation Act of 2019.
Kwa miaka kama 3 sasa kutoka 2020, macadamia imekuwa ikiwa na bei ya chini sana, na mwaka hii ya 2023 hata tunaweza sema price ya macadamia ni zero.
Recently, hawkers have been selling macadamia nuts on the streets for as low as 20 shillings per kilo.
Hakuna watu wananunua macadamia, na wale wenye wanajaribu kununua wananunua kwa bei ya shilingi 10, 20 na 30, na hiyo haiwezi hata kulipa gharama ya kutoa macadamia hata kwa shamba.
Na ilikuwa inatusaidia zamani, ilikuwa inatusaidia sana. Tunanunuliwa, ilikuwa inasaidia kabla ya pesa ya kahawa kufika, macadamia ilikuwa na shikilia wakulima.
But from this prevailing situation, a group of farmers has now started a macadamia value addition project where they process the nut and the shell to make a powder which is then used to make a beverage.
Tuka find out ya kwamba macadamia inaweza kutumika kwa chai kama venye koko inatumika, kama venye kahawa inatumika kwa chai, inakunywiwa kama beverage. Na pia tukaona hata macadamia inaweza tumika hata kwa uji.
Nimekuwa niki market hizi products zetu, and the feedbacks we're getting from our consumers zinatupea moyo kuwa hii product yetu ni kitu mzuri sana. So it is being loved by each and everyone who is consuming it.
Farmers say the macadamia beverage is more nutritious compared to other beverages like coffee and chocolate. The challenge, however, has been on raising capital to buy a processing machine with a bigger capacity.
Zile challenges tumekuwa nazo sana sana imekuwa capital, sababu unajua tumeanza hii project ambapo ni wakati mgumu, watu hawana pesa. Hata members tukisema tuchange hata 500 ili tuweze kufikisha pesa yenye waweza nunua mashini inakuwa ni shida. Kwa hivyo imetuchukua muda mrefu hata kufika kwenye tuko.
Sasa kutengeneza hii chai ya macadamia, unachukua maji jagi moja, alafu unaweka kwa sufuria. Ukiweka kwa sufuria, unaweka maziwa yako na sukari, then inachemka. Ikichemka unachunga. Unaweza tumia na majani chai, unaweza tumia na chocolate, ama unaweza tumia na kahawa.
Clement Masombo, KTN News.